Tuangalie taarifa nyingine ambapo changamoto ya mafuriko katika mtaa wa Kwashilongo katika kata ya Mbezi Mpiji Magoe iliyopo manispaa ya Ubungo mkoani Dar es Salaam imepatiwa mwarobaini baada ya wananchi wa eneo hilo kuchangishana zaidi ya shilingi milioni 9 kwa ajili ya kutengeneza kivuko cha waenda kwa miguu na magari. Wakizungumzia ujenzi wa kivuko hicho, viongozi wa mtaa huo wamebainisha kuwa hukumu iliyotolewa na mahakama juu ya mgogoro wa ardhi uliokwamisha ujenzi wa miundombinu hiyo kwa muda mrefu umeongeza chachu kwa wananchi wa eneo hilo kuchangishana kutatua changamoto hiyo.
Mtaa wetu tulikuwa tuna shida na barabara kwa muda mrefu, hasa eneo hili ambalo tunaona wananchi wote leo hii tumekusanyika hapa kupatengeneza. Eneo hili awali ya yote lilikuwa lina changamoto, kwa tuna kesi mahakamani ambapo kesi ilihukumiwa tangia tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 2018, ambapo waliamuliwa watu wawili hawa, Bwana Pegod Mbaga na huyu mwingine anaitwa Pius Nguma, waweze kutoa hatua kadhaa 1.5 huku na 1.5 kule ili kuruhusu barabara ya wananchi.
Tumetumia takriban ya zaidi ya milioni 9, ambao saiti ya kwanza mlienda kuiona na saiti ya pili, ambao zile saiti zote mbili tumetumia jumla ya shilingi milioni 6 na laki 8.
Kwa upande wao, baadhi ya wananchi wamesema kukamilika kwa ujenzi wa miundombinu hiyo kutawasaidia kutekeleza majukumu yao ya kila siku bila usumbufu wowote.
Kitengenezwa ni kwamba itaweza kupitika wakati wote, kwa sababu kukinyesha mvua huku tunakuwa ni kama kisiwani, yani watu hawezi kwenda makazini, watoto wanashindwa kwenda shule, yani shughuli zetu za kijamii in short zinashindwa kufanyika. Lakini barabara itakapotengemaa, it means kila kitu kitafanyika vizuri, watoto wataenda shule, magari yatapita, watembea kwa miguu watapita, hakutakuwa na ule usumbufu kama wa zamani wakati hatujaitengeneza.
Kama mnavyoona tuko hapa kwenye ukarabati wa kuweka karavati hapa. Hii karavati muda mrefu inatusumbua sana wakati wa mvua, magari yanashindwa kufuata watoto kwenda shuleni. Kwa hiyo kwa umoja wa wananchi wangu tumejichangisha, tumenunua makaravati, tumeamua tuweke karavati hapa.